Yes, bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania, karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo ziko kwenye meza yetu ya habari siku hii leo, au sio bana? Yes, kama bado hujiungana na sisi, unayo nafasi ya kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo tunakuwa tunayakusanya kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko, na kisha kuyaleta kwako hapa kupitia MTV Tanzania. Unaweza ukayapata kwa ubora na kwa uzuri zaidi na zaidi. Bwana, siku jana Mohamed Hussein alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa Simba Sport Club. Unataka kujua alizungumza nini? Basi ungana na mimi, lakini acha nikupe taarifa njema kabisa kutoka Mashushu Technology, kampuni inayojihusisha na ufungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera, na wanajihusisha pia kufunga kamera hizi majumbani, maofisini, kwenye magari pamoja na viwandani, bila kusahau sehemu za biashara. Hivyo unaweza ukacheki wakakuletea huduma hiyo, na huduma hii hivi sasa imeboreshwa zaidi, kwani unaweza ukaona chochote kile ambacho kinaendelea kwenye eneo lako la biashara, nyumbani kwako kupitia simu yako ya mkononi. Mashushu Technology wamekuja na teknolojia mpya ambayo watahakikisha wanakuunganisha ili kusudi uweze kuona ama uweze kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea kwa muda husika, sehemu yako ya makazi ama sehemu yako ya biashara. Wacheki, utaona tangazo chini hapa linapita, chukua namba zao alafu wapigie ili kusudi uweze kupata information zaidi na uweze kupata huduma kutoka kwao, au sio bana? Yes, back to the story ni kuwa jana Mohamed Hussein alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki, kuweza kuzungumza na wadau wa Simba Sport Clubs. Kwanza akiadmit ama akikubaliana kuwa timu imeweza kufanya vibaya zaidi kwenye michezo mitatu mfululizo ikiwemo mchezo wa Yanga, lakini Namungo na mchezo wa CAF Champions League ambao siku ya juzi waliweza kutoka sare ya bao 1-1, hivyo kugawana pointi na mpinzani wao ASEC Mimosas mbele ya mashabiki zao na mbele ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, kitu ambacho sio kizuri na kimefanya mashabiki pia waweze kuchukizwa na hicho ambacho timu imeweza kukionesha. Lakini comment zimekuwa nyingi sana kwenda kwa Mohamed Hussein. Huyu anasema da Zimbwe siongee chochote, nalia, ipo siku chozi langu Mungu atalifuta. Huyu anasema utadhani ni wachezaji kweli. Anasema nasubiri Onana aje kuongea nimalize hasira zangu. Anasema ngoja nile kabisa kabla haijafika zamu ya Onana. Anasema unajua nyie mnadhani sisi tunawaza ushindi, sisi tunachowaza ni vitu kabla ya ushindi kama uchezaji, chemistry, uongozi, fitness na upendo baina ya wachezaji wenyewe ndani na nje ya pitch. Yaani kifupi hamchezi tena kama wanyama, hamwogopeki tena. Hali hii inatuweka pabaya zaidi. Anasema ila Tshabalala na kuelewa sana, na hisi wewe una uchungu na Simba kuliko hata viongozi wetu Vishando. Anasema bado hamjasema Onana na yeye anasemaje, kwani anasema viongozi mnahangaika bure kuwapanga wachezaji waongee. Mashabiki wanawataka viongozi mjitokeze hadharani muongee, wasikie, kwa kujificha mapangoni hakusaidii lolote. Anasema mbona mnaongea sana, hebu leteni Mangungu tusikie yeye anasemaje. Huyu anasema labda nisikutane na mchezaji yeyote wa Simba nitapiga kofi mgongoni mpaka ajute. Anasema jamani, sisi tunataka viongozi ndo waseme, arekodiwe mmoja baada mwingine, watuambie hii timu wanaipeleka wapi, maana wao ndio wananunua wachezaji, wanaajiri kocha na wao hao hao ndo wanawatimua, lakini hao hao viongozi ndo wanatuletea akina Junior Lokosa na akina Ismail Sawadogo ambao hawajacheza mwaka mzima. Warekodiwe waongee tuwasikie. Admini, huu ugomvi ni mkubwa mno, tunaomba ukae pembeni, maana damu zitakurukia na zitarukia kamera vile vile. Anasema hii mbinu inaweza kuwa rafiki kwa waliobuni, lakini binafsi nafikiri njia sahihi ni kuwarudisha wanasimba kwenye njia kuu, ni kutatua changamoto za nje ya uwanja, then njoo kiwanjani warudishe watu kwenye njia za ushindi, winning ways waliozoea, vitendo versus maneno, action versus words. Naona mmeanza kugawana ile nguvu moja. Simba nguvu moja, ni nyakati tu zitapitia. I believe in you guys. Oya we mashabiki, hatutaki porojo zenu. Kama vipi mtukodi tukacheze sisi, maana kwa sasa Chama hana tofauti. Okay, yes, hizo ni baadhi ya comment. Anasema kipindi gani bana mnacheza kama mnapiga? Okay, anasema tunataka wafungaji ndio waongee na sio mifugo. Viongozi wajitokeze peupe, Wasiwe waseme ni kipi kinaendelea tena, wasimtume Ahmed Ally, waambie watakutafutieni mbadala, unateseka upande wako, umri sio rafiki tena. Yes bana, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka wakitoa maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Simba Sport Club. Endelea kubaki na sisi. Yes, hii ni habari njema zaidi. Mashushe Technology ya wafungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera wanakuletea ofa sikukuu ya Pasaka, ya Christmas na mwaka mpya. Yes, unaweza ukacheki kupitia namba zao hizi hapo ili kusudi uweze kupata ofa ya kufungiwa kamera nyumbani kwako, dukani kwako, lakini kiwandani kwako na sehemu yako ya biashara, na pia watakupa access ya kuweza kuona kile ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye biashara yako kupitia simu yako ya kiganjani. Mashushe Technology ndiyo suluhisho la maisha yako kwa hivi sasa. Karibu, endelea kubaki na sisi kwenye kila hatua ni dua, na tutaendelea kukuletea habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata kutokea hapa MTV Tanzania.